Kikosi ambacho ninacho mimi sijaanza upya kusajili. Mimi nimeongezea ubora katika nafasi nilizokuwa nazo. Beki wa kati nimeongeza, safu ya ushambuliaji nimeongeza, kwenye viungo wakati pia katoka Aucho kaingia mwingine. Kwa hiyo ni mechi ambayo tutakuja kuulizana maswali, lakini baadaye kila mmoja atapata jibu lake. Mimi Simba hata unishtue sasa hivi, twende uwanjani analala. Ngao ya Jamii hii hapa, hata penalty hatufiki.
Mfiki.
Hata penalty hawatafika. Wao wanategemea penalty ili wadhulumu.
Simba hii ambayo imesajili.
Simba ipi?
Hii.
Hiyo hiyo Simba hiyo hiyo.
Jonathan Sowah.
Nakwambia aje hadi ule sijui nani nani Dariuk tutajua. Jonathan Sowah ni mchezaji wa aina tu ya kawaida na ni striker mzuri, lakini anakutana na mabeki wenye akili. Unakutana na Sinki, unakutana na Jobu, unakutana na Baka, we uogopi?
Lakini kuna mashabiki wa Yanga ambao wameonyesha sana kufurahishwa baada ya kusikia Jonathan Sowah hatakuwa sehemu ya huo mchezo.
Nidhamu. Yaani unajua kwenye Usimba na Yanga lazima kila mtu afurahi baya la mwenzake. Kwa hiyo hata wao wamefurahi ni baya lao, sisi tunafurahi. Hata angekuwepo shoot off target hatopiga.
Sowah.
Shoot off target hatopiga. Singida si alicheza? Aliambulia shoot off target. Nikumbushe, hakupiga. Na pale kulikuwa na Jobu na Baka. Sasa hivi Jobu na Baka tunaanza kuwaza nani apumzike acheze Asinki. Hii Young Africa ya moto bwana, tushatoka huko kuwaza mechi.
Shabalala hatimaye mnaye na mnatamba.
Kwanza acha mambo huo upande huo. Na Shabalala na Pacome. Wewe unataka kuongea nini? Yaani na Shabalala na Pacome. Shabalala alikuwa mzee kwa sababu alikuwa na winga mzee pia. Shabalala anakuja Young Africa, ana winga ambaye anajua mpira, kalelewa kwenye academy. Mpira wake sio mpira mazoezi. Shabalala mbona ni under 20?